Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Za siku.
Nzuri mama yangu.
Samahani mwanangu kwa kukuamsha. Maanake hii ni weekend, vijana lazima mpumzike. Sasa mwanangu, mimi nimekuja na shida. Nimeangalia wapangaji wote. Nikakuona wewe, naona utanisaidia shida yangu.
Shida gani mama?
Nashukuru mwanangu kwa kuniuliza. Shida yangu 50,000.
Ah, mama, 50,000 kwa mambo yalivyokuwa magumu. Kwani ninadaiwa kodi au?
Sikiliza mwanangu. Usiwe na wasiwasi. Kodi hudaiwi, ila hiyo 50,000 tutakatana kwa kodi inayokuja, tutamalizana mimi na wewe. Nisaidie mwanangu. Wewe unajua ndo nakutegemea mtoto wangu.
Mama yangu, hali yenyewe ilivyokuwa ngumu, 50,000 naitolea wapi mama yangu? Sina kitu chochote mama.
Hapana mwanangu, wewe una majamaa, una marafiki. Hebu nisaidie, waambie nisaidie mamako unistiri.
Ndiyo mama, marafiki wapo, lakini je, wakunisaidia ni nani?
Fanya ufanyavyo mwanangu, nistirike. Mimi hiyo shilingi 50,000 tutakatana kwenye kodi ijayo, nitakurudishia hela yako.
Basi sawa, ngoja nikakuchekia kama kuna chochote kitu mama, afu nitakugea.
Asante mwanangu, nitashukuru sana kunisaidia.
Haya, usijali.
Asante mwanangu. Haya.
Ah, naambia mdogo wangu, sio kawaida yako kuacha usingizi. Ya nini? Asubuhi yote hii mama. Mbona unajisonya sonya? Nini mama? Niambia basi mdogo wangu.
Yaani dada, unajua mimi nimechoka. Nimechoka na matendo ya yule mwanaume. Nimechoka kabisa. Eh? Kila siku dada, mwanaume yule hasikii. Mwanaume kila siku ana mwanamke mpya. Dada, ameona haitoshi. Yaani mpaka wengine wanamfuata gengeni pale, nakwambia, yaani ta fulani wanamfuata gengeni. Sijui chambo, sijui nini. Dada, mimi nimechoka. Yaani nimechoka sana.
Subiri mdogo wangu. Naomba nikuulize swali. Hao wanawake ambao unasema wewe ambao wanao, umemkuta nao au yani situation ikoje? Maana sielewi.
Dada, yaani hapa swala sio kumkuta nao. Swala amekuja, anakuja mpaka gengeni alafu mimi nikiwepo. Imeona haitoshi mpaka message wanamtumia kwenye simu. Mimi naona, yani naangalia simu, ila yeye mwenyewe hajui. Nachunguza mpaka message wanatumiana, anachetishana. Alafu unaweza kusema nini hivyo dada, unaweza kuvumilia kama ni hivyo?
Hivi? Yaani wewe unajua kabisa fika mume wako anafanya kazi kama ile. Na unajua ile kazi asilimia kubwa wanaokuja pale ni wanawake. Na lazima kuwe na utani, masiara. Mtu hawezi kusema atakasirikia wateja. Kwa hiyo kinachotakiwa mdogo wangu, uwe makini, uwe mtulivu. Kingine, mimi nitamfuata yule ni shemeji yangu. Nitaongea naye. Nijue shida nini. Nitamfuata, nitaongea naye kuona kwamba usiwe na pressure, sitaki kuanza kulia sasa hivi mdogo wangu. Unajua ninavyokupenda. Sawa? Nakupenda sana mdogo wangu, sijisikii kuona ukilia machozi. Kwa naomba mimi niachie kazi. Nitamfuata, nitaongea naye, kila kitu nitakiweka sawa. Lakini mimi bado sitaki nimvunjie heshima shemeji yangu kwamba atakuwa na hizo mambo. Ila tu naomba tu kazi niachie mimi. Please.
Sawa dada, mimi nakuachia, lakini mwenzako mpaka uchunguzi mimi nimefanya. Na ndio maana mpaka leo unaongea haya. Sawa, nenda kaongee naye. Utakachoongea naye, atakachokujibu. Sawa. Yaani na kama nitaona vitu vinajirudia dada, mimi nitakuwa nimeshindwa tena kuishi naye, nitaondoka.
Alafu kingine mdogo wangu ambacho nataka nikwambie leo. Kwenye ndoa unatakiwa utumie akili. Simu ya mwanaume wako sio ya kupekua pekua kila masaa. Wanaume sasa hivi hakuna. Umempata mwanaume yule pale. Sawa, hata kama vitu vidogo vidogo vipo. Lakini sasa usitaki yani kumfuatilia hatua kwa hatua. Mradi anakupa kula, unavaa, upendo unaupata, heshima anakupa, hayo mengine sema alhamdulillah. Lakini masuala ya kuanza tena kupekuana mpaka kwenye simu mdogo wangu, hiyo kitu sipendi. Naomba mimi ndo nitakayewakalisha chini wewe na shemeji yangu, nijue matatizo yenu. Kwa naomba please usifanye chochote cha kunitia aibu.
Sawa, hamna shida, ila vikizidi aka mimi naondoka. Kwa hiyo dada wewe unataka mimi nipate malazi, si ndio? Nimefanya uchunguzi wanawake nao na kwenye simu yake yani nafanya uchunguzi bila yeye mwenyewe kujua, na nimeona na ninaziona.
Afu mimi naongea dada unasema mimi sijachunguza kweli kweli. Mimi nimefanya kila kitu.
Nasema hivi kwa sababu ila sawa. Ila shemeji yangu ninavyomjua, nakuwa na mashaka. Yaani unanifanya nawaza mengi sana. Lakini anyway, niachie hiyo kazi mimi. Nitamfuata, nitaongea naye kwa kila kitu kitakaa sawa.
Sawa dada, mimi nakuachia wewe.
Haya, vipi lakini? Niko poa. Shacha kulia mjinga wewe. Jinga. Muone kwanza.
Haya. Siku.
Siku.
Oh.
Ah, samahani nakusumbua eh?
Hamna tu, niambie mama mtoto.
Nilikuwa naomba unisaidie simu yako kama ina salio.
Usijali, salio tu. Ah, mbona limejaa? Vipi tena kumekucha?
Nilikuwa nataka nimpigie ba mtoto hapo, maana sijaongea naye toka aondoke.
Hivi ulisema yuko wapi vile?
Ameenda Arusha kikazi.
Kwa kweli inabidi mtafute, maana kama mtu yuko mbali namna hiyo, utapata shida sana. Ah, shika mwaya.
Haya.
Utaangalia, utapiga line 2.
Ah, sawa.
Haya basi poa. Ngoja kwanza nijiingize ingize hapa.
Haya, sawa.
Utaniletea ukimaliza.
Ah, sawa, nitakugongea hapo.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani. Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani. Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Siku.
Usiombe dunia mapito yakakwandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua, yalosemwa mina yaona. Baba na mama mlale salama. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya. Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi.
Chambo.
Nini na wewe mke wangu?
Chambo mume wangu.
Unasemaje na tushaongea ndani. Tushamaliza. Sasa unasemaje tena?
Mume wangu. Naomba unavyoenda kazini kwako kuwa makini. Unajua nakuamini sana. Na sitaki kuvunja uaminifu wangu kwako. Naomba kuwa makini na kazini kwako, maana unajua kazi yako ina changamoto nyingi. Unaniona sio?
Hapana. Nakusikiza mke wangu bwana, mimi naanza kungonga wewe ungonge mke wangu. Unajua mimi nakupenda mke wangu. Mimi nakupenda. Wewe niamini. Uko peke yako mama. Sawa. Na mimi nitakuja kufanya pressure mimi. Ukaja ukanitafuta huko barabarani nishafariki.
Narudia tena, angalia na wateja zako, maana wateja wengine wana masiala mabaya. Hey, mimi yani so nafika hapo nakuja siku nakukuta mteja wako yani anakuchekelesha chekelesha, anajilembulisha lembulisha, yani mimi sitoelewa.
Haya mama. Mimi nakupenda mke wangu. Unafahamu fika mimi nakupenda. Ehe. Kwa ondoa hofu. Sawa. Uko peke yako. Una muda mwingine unatoka toka hapa mwenyewe roho inanidunda. Sio nikapinduliwa. Nitakuja kumloga mtu mimi.
Sawa. Sasa ole wako mimi nilete chakula, huo umeshanunua chakula sehemu nyingine. Yaani utanieleza nani kakuletea chakula?
Ha, unapika kwanza leo unapika nini?
Nakupikia wali na samaki.
Kwa samaki. Nazi. Nazi ulichukua jana gengeni au Umechukua moja eh?
Nilichukua. Na mboga nilinunua tangia jana, kwa leo chakula mapema nakuletea.
Nazi na ubwabwa sasa kaka nazi bwana. Unajua napenda na wali nazi, samaki nazi.
Hapo sasa mke wangu. Hai, mama, njoo uweke saini hapa, weka saini.
Mshaanza, huo ni majirani.
Kama hivyo mimi mwenyewe anuna hapa. Nipate appetite ya kufanya kazi vizuri.
Haya.
Kando maneno. Ah, weka saini mama. Weka na, weka na.
Hey, jamani.
Umeweka kwa weka na weka. Hapo mama umetisha. Sasa mama nasikia vizuri. Ehe. Bibi yangu anambia kwa maana mwanamke mwenye vifua vya hivi, virefu vyake vya hivi.
Wewe toka hapa.
Wanakuwa na wivu hao. Eh, wanakuwa na wivu mbaya. Na kifua chako. Wewe si kifua chako kinaenda hivi. Kwa mnakuwa na wivu.
Toka basi. Haya, kwa makini huko.
Sawa mke wangu.
Usichelewe sana maana sije nikakuchelewesha kani. Oh, umenichelewesha wewe sijapata hela. Sio sababu.
Asubutu. Angalia kidevu chako hivi. Kimegawanyika kwa kidevu.
Haya bana nenda.
Haya.
Haya poa. Baadaye.
Haya sawa.
Haya.
Shija.
Afadhali nimekuona shemeji yangu.
Vipi, kuna shida?
Si unakumbuka za mwango usafi?
Ni kweli shem, zamu yako.
Sasa kuna kaela kadogo hapa, utachukua vifaa.
Sawa. Hamna shida, mimi nitavinunua shem.
Mimi natoka basi.
Haya sawa.
Haya shemeji.
Kazi njema shemu.
Haina noma shemeji.
Haya.
Fadhali umeniona. Hii hela nikainulia hata unga, maana ndani hata unga sina.
Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu nikumbuke mimi. Kwani nimekosa nini? Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, watakuombea mabaya, yani ubaya ubaya. Ndugu binadamu wabaya, watakutendea mabaya, ubaya ubaya, ubaya ubaya. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu. Yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipe imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha